Faida ama ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaonekana huko?
Faida za kujiajiri
ama vitu ambavyo mtu akijiajiri anakuwa katika mazingira ya kupata kama ni muda zaidi.
Okay. Kwanza kabisa kuna mitazamo mbalimbali watu wanakuwa nayo kuhusiana na kujiajiri. Mtu anaweza akafikiria mimi nikijiajiri ndo napata muda zaidi kuliko nikiwa kwenye ajira. Ukiwa na mtazamo huo, ukiingia kwenye ajira unaweza ukajikuta unafanya chini ya kiwango, kwa sababu kama nilivyosema, kujiajiri kunahitaji uwajibikaji binafsi. Kwa hiyo ukiwa unahisi ofisini wanachukua muda wako sana, Unabanwa.
Unabanwa.
Ukiingia kwenye ajira na mentality hiyo, mtazamo huo, unaweza ukajikuta ufanye vizuri sana, kwa sababu wewe si ndo bosi sasa, kwa sababu ofisini unaambiwa Ofisini unaambiwa huu
Yaani ukiingia kwenye kujiajiri sasa.
Muda wa kuingia saa 2 kamili.
sio muda wa kutoka. Kwa hiyo unaamka unavyojisikia, unafanya vitu unavyovitaka. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapata matokeo chini ya kiwango au haupati kabisa kwa sababu tu ya kutokuwa na discipline. Kwa hiyo kujiajiri sio mbadala wa kutowajibika au kutofanya kazi. Kwa hiyo ni lazima ufahamu una sababu gani hasa inayokupelekea kujiajiri. Na si hivyo tu, kuna watu pia wana mitazamo, bwana, nikijiajiri ndio napata fedha zaidi. Lakini sio kweli. Fedha ni matokeo ya kutoa suluhisho na kuwafikia watu wengi au watu wanaweza kukulipa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama unafikiria ukijiajiri ndio utapata fedha, si kweli. Unaweza ukajiajiri na bado mambo yakaendelea kuwa mabaya au pengine mabaya zaidi ya ulivyokuwa. Kwa hiyo ajira ina mtazamo mwingine. Lakini pia mwingine anafikiria mimi najiajiri kwa sababu labda nanyanyasika na sithaminiwi kazini au ofisini kwangu. Kwa hiyo mtu wa hivyo manake anatoka nje ya ajira kwa sababu athaminiwi, anaitafuta thamani. Lakini ukifika katika mazingira halisi, eneo la tunasema eneo la kazi au eneo la tukio, kafika mtaani au kafika katika mazingira halisi, sisi tunataka output ili tukupe hela. Kwa hiyo kama umeondoka kwa sababu hauthaminiwi, ukija huku mtaani tunataka utupe bidhaa au huduma ambayo tutakupa hela. Kwa kama utakuwa umeondoka kwa sababu ya emotion, kwa sababu changamoto tuliokuwa nayo, watu wengi wanafanya maamuzi ya kujiajiri pengine kwa hisia, hasa hilo eneo la kuthaminiwa. Na ukiwa unafanya maamuzi kwa hisia, logic inakuwa chini sana. Kwa hiyo unajikuta umekasirika, bosi amekufokea, naacha kazi naondoka, unakuta unafika mtaani unakuta mambo si mambo. Kwa hiyo kujiajiri ni kuzuri, lakini taarifa na maarifa hasa kuhusiana na kitu unachokifanya ni muhimu zaidi. Na kama mtu unafikiria kutoka kwenye ajira si jambo baya, lakini jiandae kabla, kwa sababu ajira au mazingira halisi yanaweza akakupa matokeo tofauti. Na mtazamo mwingine, mtu anaweza akatoka kwenye ajira kwa sababu anafikiria labda nataka nipumzike, muda wangu wa kufanya kazi umetosha. Na hapo ni muhimu pia kuzingatia, kwa sababu hatutoki kwa sababu ya tumechoka, ila tunatoka kama tumejiandaa. Kwa hiyo watu wanasema ile misemo yetu ya mtaani kwamba ajira ni mbaya ukiwa ndani, lakini ukiwa nje ya ajira, ajira ni nzuri.
Ndio utaiona nzuri.
Ajira ni nzuri. Kwa hiyo kujiajiri ni jambo muhimu sana. Wale waliokuwa ndani ya ajira, kama unatamani kutoka, jiandae mapema na fanya utaratibu wa sasa, utaratibu wa maarifa na taarifa. Fanya research zako binafsi na uje na suluhu, utafanya nini cha utofauti kitakachokupa fedha. Lakini kwa wale ambao wako nje ya, na katika kujiajiri kuna levels. Hasa sasa hivi katika tunasema mambo ya ujana, unakuta mtu amemaliza tu chuo, anatamani kupata mtaji wake, anafikiria moja kwa moja kutaka kujiajiri. Kabla hajakaa vizuri anaajiri. Tuna levels. Kwanza unaweza ukafikiria kuajiriwa, alafu ukajiajiri, alafu wewe ukaajiri wengine. Kwa hiyo kama mtu umeajiriwa, hakikisha pale unapata uzoefu, unaangalia mifumo, kwa sababu pia tuna changamoto, watu wanaweza wakawa na mitaji lakini hawajui namna ya kuendesha. Na hiyo ni changamoto ya vijana wengi sana. Hajawahi kuajiriwa hata siku moja, hajui utaratibu wa ofisi, hajui mambo ya KPI. Anapopata ajira yake, anajifunza kwenye kukosea yeye mwenyewe. Lakini sio lazima ujifunze kwenye kukosea, unaweza ukawa kwenye mfumo ukaona namna unavyotendeka, ukifanya kitu cha kwako kikawa cha tofauti zaidi.